Wanachama wa Simba walitegemea kwamba wakikosa ligi wachukue CRDB Cup. Kwa hiyo huku kumeshapoteza upande moja, kwa hiyo inabidi nguvu iwe ziada upande wa pili ili waridhishe pia wanachama wa Simba.
Kuna mechi ya Simba na Yanga siku za hivi karibuni, unaionaje hii Simba hii ikikutana na Yanga?
Mechi ya Simba na Yanga ni tofauti, approach ya mechi ni tofauti, timu zote mbili zitaingia kwa approach ya different. Kwa hiyo hata kama alivyocheza Simba leo usitegemee kesho kutwa na Yanga atacheza hivi. Ndio ile wanasemaga usione Simba ka nini kanyeshewa na mvua ukafikiri paka sijui. Moja na uchovu, tunasemelea tu uchovu, lakini pia ukija upande wa mchezo wao kilicho nafikiri wa surprise Simba lile goli la mapema, wale jamaa wamepata goli la mapema. Kwa hiyo Simba pale nafikiri kidogo liliwastua wakachanganyikiwa kidogo.
Naam, hii ni Value of Sports. Karibu sana uweze kufahamu kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo kama ambavyo unafahamu kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa wageni mbele ya Mashujaa kutoka katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Simba wametolewa katika mashindano ya CRDB Federation Cup na mwisho wa siku wako nje sasa ya mashindano hayo. Lakini Simba hawa hao ndio timu ambayo ilikuwa imetoka katika mashindano ya kimataifa wakicheza robo fainali, wameweza kutolewa na timu ambayo kwanza imetoka kupanda daraja msimu uliopita, na si mara ya kwanza Simba kutolewa na Mashujaa. Tutakuwa nakumbuka mwaka 2018 Simba walitolewa na Mashujaa na mwisho wa siku sasa hivi tena Simba wameenda kutolewa katika mashindano ya ligi kwa maana mashindano ya Azam Confederation Cup. Na hapa tunaungana moja kwa moja na kocha Talibu Hilali ambaye tunaungana naye moja kwa moja hivi kuweza kuzungumza kuhusiana na yale ambayo ametokea kwa namna ambavyo ameweza kuangalia huo mchezo. Nakumbuka Talibu Hilali ni moja kati ya makocha ambao wamewahi kuinoa Simba. Kwa hiyo ni kocha ambaye anafuatilia hatua kwa hatua wekundu wa Msimbazi Simba. Talibu Hilali, tuambie kuhusiana na kile ambacho kimefanyika katika dimba la Lake Tanganyika na Simba kutolewa katika mashindano hayo katika hatua ya 16 bora.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio.
Wao nafikiri uchovu unaweza kuwa sababu, lakini pia hiyo sio sababu ya kusema ni sababu kubwa. Okay, najua wametoka Egypt mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam mpaka Kigoma ni masafa marefu, lakini nahisi wachezaji leo hawakucheza kama inavyotakiwa, hasa kipindi cha kwanza walikuwa wanaonekana kama vile wamerelax sana, wameingia wao labda kwa kutegemea kwamba mechi itakuwa rahisi, umeona, kwa sababu wametoka kucheza mechi mbili na Al Ahly vizuri, ingawa matokeo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo nafikiri kichwapoza waliingia wao na kuwa na uhakika kwamba ushindi unaweza kupatikana kirahisi.
Lakini ukiangalia jinsi ambavyo wamecheza kwanza ni kwamba ni nafasi tu ambazo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema kwamba Mashujaa walikosa umakini tu wa kutupia mipira wavuni. Kwa upande wako jinsi ambavyo umetazama Simba pengine itakiwa hata wasifike kwenye hatua ya matuta, ndio uchovu ambao unausema kwamba Simba walikuwa unga kiasi hicho, kiasi cha kwamba hata mchezaji wa Mashujaa alivyotolewa bado hawakuona nafasi ya kufunga.
Sio kwa sababu ya unasema okay, uchovu unaweza kuwepo, lakini una masaa ambayo mtu anaweza kufanya nini kurecover. Kwa hiyo moja na uchovu tunasemelea tu uchovu, lakini pia ukija upande wa mchezo wao kilicho nafikiri wa surprise Simba lile goli la mapema, wale jamaa wamepata goli la mapema. Kwa hiyo Simba pale nafikiri kidogo liliwastua wakachanganyikiwa kidogo. Kwa hiyo ndio maana hata ukiona mashambulizi yao hawakuwa wana plan, wanakwenda lia haraka haraka wapate kurudisha goli at least kipindi cha kwanza watoke moja moja. Sasa ile kwenda kwa haraka haraka bila ya mpangilio, nafikiri pia ile imewakost kipindi cha kwanza.
Picha ambayo inaonekana sasa kwa Simba hii ambayo katika hatua ya CRDB Federation Cup wameweza kutolewa sasa mapema kwa maana hatua ya 16 bora. Unaiona Simba ambayo manake sio muda mrefu tena itaingia katika michezo ya ligi. Unaona kabisa inaweza ikaenda kukaa sawa sawa na kuendelea kuleta ushindani, au ndo basi Simba tena kuishinei?
Wana uwezo kwa sababu sasa hivi uzuri ni kwamba wao watakuwa wanacheza mashindano mamoja tu, yani hilo watakuwa wanapigania ligi. Kwa hiyo wameshatolewa huku, sasa hivi watakuwa wame concentration yao yote kwenye ligi, wameweka nguvu zote kwenye ligi. Kwa hiyo na imani kwamba hii leo imeshakuwa fundisho, wameshaisahau. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu, mwelekezo wote utakuwa wameelekea kwenye ligi. Kwa hiyo wanaweza kufanya vizuri kwa sababu hao watakuwa wanafikiria kitu kimoja tu, ligi, tofauti na watu wengine ambao wamequalify kwenda hatua ya 8, watakuwa huko wanacheza ligi, huko wanacheza Federation Cup. Sometimes mchezaji ana kadi huku, naogopa sija akakosa mechi muhimu. Kwa hiyo sasa hivi wao wana mashindano ya ligi tu, kugombania ligi. Kwa hiyo concentration yao 100% na nguvu zote nafikiri wataelekeza kwenye ligi. Kwa hiyo na imani watarudi kwenye mwelekeo wao.
Ndo msemo ambao tunasema kwamba tembo mara nyingi akipita hata miaka 20, 40, 50 iliyopita atakuja kupita pale pale. Tutakuwa tunakumbuka kuhusiana na Mashujaa ambao mwaka 2018 kama sijakosea, ya Simba walifungwa na Mashujaa, walitolewa kwenye mashindano haya haya na Mashujaa. Pengine ni ndo hiyo kauli ambayo anasema tembo atapita pale pale, hata miaka ikipita miaka mingapi atakumbuka tu sehemu ambapo alipita.
Ile inakuwa ni msemo, sababu waliocheza ile miaka ile mwaka ule walifungwa na leo ni timu mbili tofauti. Wachezaji wengi nafikiri hata wa Mashujaa ukitizama wachezaji waliocheza ile mechi na leo wengi utakuta 80% au 90 hawakuwepo leo, na Simba hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo inakuaga tu inatokea mara moja kwa miaka kadha hivi, inaweza kujirudia hiyo history. Kwa hiyo yamekuwa tu yametokea leo, siku mbaya ikuwakalia vizuri Simba, na ndio mpira unavyokwenda. Kuna siku unategemea matokeo yatakuwa hivi, yakawa opposite na ulivyotegemea.
Na tumeona sasa jinsi ambavyo kikosi cha Simba kilivyo. Mchezo ambao anaenda kucheza Liti pamoja dhidi ya Ihefu ambao sasa hivi inaitwa Singida Black Stars kwa namna moja ama nyingine. Kutoka mchezo huo anaenda kukutana na Yanga tarehe 20. Unaiona Simba kwa hali unavyoiona akikutana na watani wao wa jadi Yanga, unaona katika hali gani katika zile goli 5 ambazo alifunga, inawezekana zikajirudia tena
Kitu hicho tusahau, sababu historia hiyo inakuja kila baada ya miaka 20 au 30. Unakumbuka mara ya mwisho Yanga alifungwa goli 5 na Simba mwaka gani? Umefahamu eh?
2012.
Kwa hiyo imechukua muda mrefu mpaka imefika mwaka huu tena kuja kufungwa. Kwa hiyo hiyo kuja kujirudia inaweza, lakini itachukua miaka mingi. Cha muhimu ni kwamba mechi ya Simba na Yanga ni tofauti. Approach ya mechi ni tofauti, timu zote mbili zitaingia kwa approach ya different. Kwa hiyo hata kama alivyocheza Simba leo usitegemee kesho kutwa na Yanga atacheza hivi. Ndio ile wanasemaga usione Simba ka nini kanyeshewa na mvua ukafikiri paka sijui. Umeona? Kwa hiyo mechi yao na Yanga ni tofauti. Ile ni tofauti kabisa kwa timu zote mbili. Kwa hiyo kilichotokea leo kimetokea, ndio haikuwa siku yao au bahati mbaya. Kwa hiyo nategemea mechi mbili zinazokuja watajiweka sawa.
Kocha Talib Hilal unaizungumzia kwamba ni siku mbaya kazini. Siku mbaya kazini ina jinsi ya kuifanya siku nyingine nzuri iwe nzuri zaidi kazini. Waanzie wapi Simba, waamkie sehemu gani Simba ili siku nzuri kazini itokee?
Sasa hivi wao ni kwa sababu ukitizama wamepoteza, kuna chance wamepata kama ile Saidu. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi kocha nafikiri ana kazi kubwa ya kutengeneza safu ya ushambuliaji, kwa sababu wanapata chance. Hata mechi ya Al Ahly Dar es Salaam ukitizama walipata chance kama ile ya Saidu, ya Kanuti, hawakuzitumia wenzao, chance moja wakaitumia. Kwa hiyo kitu muhimu nafikiri kocha ajipange Ku make sure kwamba umaliziaji unakuwa makini, kwa sababu kama hivi leo ukipata chansi tatu kufunga, mwenzako akipata moja akafunga, inakuwa mechi imeisha. Kwa hiyo nafikiri wana tatizo mkubwa katika umaliziaji.
Pa Omar Jobe, kuna haja ya kumwacha bado John Raphael Bocco akiwa yuko nje asipotumika kuliko kumweka mchezaji kama Pa Omar Jobe ambaye akiingia uwanjani hakuna analolifanya. Wewe unaona kuna haja ya kuendelea kumwacha John Raphael Bocco nje ya uwanja bila kumtumia kwenye wakati kama huu ndani ya Simba?
Kwa sababu ni mchezaji wao wamemsajili, angekuwepo kwenye kikosi nafikiri, na kutokana na experience yake angewasaidia, lakini kwa kipindi hichi amekaa muda mrefu, sidhani kama hata akirudi kesho atarudi yule Bocco mnamjua, sababu kishakaa nje zaidi ya miezi mingapi sasa hivi hajacheza mechi, lakini nafikiri ilikuwa hamna sababu ya kumuondoa kwenye kikosi mapema yote hii, angekuwepo mpaka akamalizia msimu huu na timu, nafikiri ingesaidia kwa sababu mchezaji mkubwa, captain wa timu na mchango wake unajulikana.
Na sasa unazungumziaje kuhusiana na kocha, na wewe pia ni kocha, kuhusiana na kocha Benchika ambaye leo kaondoka kama kamwagiwa maji mgongoni, amepoa sana, yani amekuwa akitafakari, ni kama vile anafikiri kujiuzulu kuiongoza Simba. Pengine wewe unaona nini kwa kama utakuwa umemwona wakati anatoka? Nimemwona Benchika ambaye sio yule aliyechangamka hata kutembea, ameweka mikono nyuma. Unaweza ukamwambiaje kuhusiana na Simba hii na jinsi ambavyo anatakiwa kuwa kwa heshima aliyokuwa nayo?
Vitu hivyo vinatokea. Sasa yeye kama kocha nafikiri malengo yake ilikuwa nafikiri kuchukua kikombe hichi cha CRDB na kuchukua ligi, ndio nafikiri pia yatakuwa labda malengo yao yeye na viongozi waliokubaliana kwamba ukija tuna sisi target yetu uchukue ligi na CRDB. Kwa hiyo kimoja kimeshamtoka, kwa hiyo sasa hivi ana kimoja kimebaki. Kwa hiyo nafikiri mzigo na pressure imezidi kubwa upande wake, na especially wanachama wa Simba walitegemea kwamba wakikosa ligi wachukue CRDB Cup. Kwa hiyo huku kumeshapoteza upande moja, kwa hiyo inabidi nguvu iwe ziada upande wa pili ili waridhishe pia wanachama wa Simba. Kwa hiyo ametoka vile nafikiri kutokana na pressure ambaye ameipata, kutizama kwamba walikuwa wamepanga mwaka huu wacheze nusu fainali ya Champions League, kwa hiyo wametolewa. Kuja kwenye CRDB Cup wametolewa. Kwa hiyo tizama pressure ambayo anakuwa naye kocha sasa hivi amebakiza ligi, kwa hiyo nguvu zake itabidi azipeleke kwenye ligi na pressure ya wanachama na mashabiki inazidi kuwa kubwa.
Ukiangalia ligi kuna uwezekano kabisa wa Simba kubeba katika hali ambayo unaiona Simba. Azam nao wanakimbilia, Yanga wako na mbio ndefu. Simba unaona nafasi yao kutokana na jinsi ambavyo wanacheza kikosi chao, na unaiona kabisa kwamba kuna uwezekano wa hawa Simba na nguvu zao zote wakasema tunawekeza kwenye ligi na ikawezekana.
Inawezekana, ligi bado ndefu, usimpe mtu ubingwa. Ligi timu tatu hizi ambazo ziko juu, mmoja wapo anaweza ilichobaki kila mtu ashinde mechi zake kwa sasa hivi. Hapo ndo utaona muonekano utaonekana. Kwa hiyo inachokuja sasa hivi yeye atupe nguvu zote kwenye ligi, asipoteze mechi, kila anakuja mbele kwake iwe fainali yake. Nafikiri ana uwezo wa kuchukua.
Kisaikolojia sasa, wachezaji wanapotoka kucheza mashindano ya kimataifa wametolewa na timu kubwa, ngaja walicheza vizuri, wanakuja wanacheza na timu kama Mashujaa kwenye CRDB, Confederation Cup, Federation Cup na wanatolewa. Psychological kama kocha unaiona Simba wanatakiwa wafanye kitu gani ili wasije akatoka kwenye njia, kwa sababu pia wanaelekea katika mchezo wa ligi.
Sasa hivi ni kuwao kusahau matokeo yaliyotokea ya mechi ya Al Ahly na hii ya leo, na ni kufikiria zaidi kwamba lazima sasa hivi Mungu awajalie wachukue ligi. Kwa hiyo ni kusahau yaliyopita, wayasahau, waanze sasa hivi nguvu zao kuelekeza kwenye ligi.
Basi nikushukuru sana kocha Talib Hilali ambao ulikuwa unafuatilia mchezo huo.
Na asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Okay.
Sana. Naam, nilikuwa nazungumza na kocha Talib Hilali ambaye ni kocha wa mafanikio ndani ya Simba, miongoni mwa makocha ambao wanaheshimika sana jinsi ambavyo wamekuwa wakisaidia Simba katika mawazo ya hapa na pale, kuona nini ambacho Simba wakifanye sasa ili Simba sija katoka kwenye njia, mwisho wa siku miaka ijayo Simba iendelee kujiimarisha mara baada ya kutolewa katika mashindano ya Federation Cup dhidi ya Mashujaa. Sasa nini wakifanye? Kocha akatoa ushauri wake na mambo mengine amekuwa hivyo. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Value of Sports, lakini kikubwa kama huja subscribe channel hii basi hebu ka subscribe ili uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa kwanza kupata taarifa hizi za kimichezo zinapokuwa zinatokea. Lakini comment na kulike pia ni jambo jema kabisa ambalo linafanya kuwa tuwe kama familia. Nikushukuru sana. Chao.